Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Kwa hiyo nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndio maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pika kuna mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee, angalau wakuone Watanzania historia. Wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa, mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Karibu sana. Ila akazitumia katika matibabu yake na kuweza kujisitiri sitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Watanzania. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia. Almost unusual variety. It is softer than most gemstones. Hardness ni 6 mpaka 6.5. But the outstanding quality suggests that the market could be found. Na akaambiwa pia katika sample nyingine ya pili, similar to K4A but poor quality. Nyingine akasema is also probability the site, but the identification is not yet certain. They are unusual stones, especially the sample K6, and it is likely that the market could be found. Mwaka 67, tarehe 23 Septemba. Wito wangu kwa Watanzania, tuwathamini watu wanayofanya mazuri kwa ajili ya nchi hii. Huyu mzee hakutakiwa kuwa hivi, kwa sababu wapo watu wanaotajirika kwa sababu ya Mungu alimuonyesha kwenda kuvumbua haya. Wapo watu wamekuwa mabilionea, tena wengine sio Watanzania, kwa sababu Tanzanite imekuwa ikisombwa kwenda nje ya nchi. Huyu ambaye alipewa tunu hii kwa kudra za Mwenyezi Mungu amebaki hivyo hivyo. Mungu atusaidie zile mioyo za fitina ziwe zinaondoka, ili tutambue wazee kama mzee Ngoma. Kwa hiyo niliona nilizungumze hili kwa sababu leo tuko kwenye issue ya Tanzanite, lakini na yeye awepo. Mimi nimezipata habari kwa kuandikiwa message, baadaye nikamsikia iji ndugu yake mtoto wake Hassan Ngoma naye alikuwa anazungumza hivyo. Nikaona huyu ana maneno mengi mengi kweli, itakuwa na nini hivi? Lakini kumbe baada ya kuchunguza tumekuta ni ukweli. Kwa Kwa hiyo niwashukuru sana aliyeniandikia message na waliokuwa wakiandika message kuhusu huyu mzee. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri wa kuwakumbuka mashujaa wetu waliotengeneza jina la Tanzania kupitia Tanzanite kwa kazi nzuri wanazozifanya. Ndugu zangu wananchi wa Manyara, nimeeleza asilimia zaidi ya 40 ya Tanzanite iliyokuwa ikizalishwa hapa ilikuwa ikiibiwa. Mheshimiwa Waziri ameeleza. Na sisi wa Tanzania tulikuwa hatupati chochote. Ingekuwa hii Tanzanite ni ya kuisha, ingekuwa imeshaisha.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.